Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Bwana kutoka Kibanda Umiza. Kutoka Kibanda Umiza kama vile ambavyo umeshuhudia hapa maeneo ya Mbezi Beach, Dar es Salaam. Nadhani hapa si Kibanda Umiza tu, katika pabu fulani hivi watu wakifanya yao katika mpira ambao umemalizika, wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na ushindi wa bao 2 kwa bila, lakini kulevo aggregate ya bao 2-2 na hatimaye kuingia katika mikwaju ya penalty na hatimaye Simba kupata ushindi katika mikwaju hiyo ambapo imefungwa mikwaju 4-1. Ukitazama Simba mikwaju yake imefungwa bao la kwanza kwa penalty pale imefungwa na Jean Charles Ahoua, lakini pia aliyefunga pia yupo Kibu Dennis Kibdenga, lakini vile vile pia Shomari Kapombe pia naye amefunga, lakini bila kusahau Steven Desa Mukwala. Huyu Mukwala ndo alipiga penalti ya pili mara baada ya Jean Charles Ahoua akapiga Mukwala bao la pili kwa penalti hiyo, alafu mara baada ya hapo penalti nyingine ikapigwa na Kibu Dennis Kibdenga ya tatu, na kamba ya nne ikawekwa kimiani na Shomari Kapombe, na hivyo kuwafanya wekundu wa Msimbazi Simba kupata mikwaju ya penalti 4, huku wao Al Masry wakipata penalti moja. Kwa hiyo sasa Simba ndivyo ambavyo imepeta kwenda nusu fainali kwa urahisi sana. Tuseme watu walitegemea kutokana na ugumu ambao waliuonyesha Al Masry, pengine wangeleta ushindani mkubwa sana katika mikwaju ya penalti, lakini wakati huo tumsifu pia golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba Pinpin Camara ambaye yeye amecheza mikwaju ya penalti miwili na kuwafanya Simba kuwa mashujaa, kwa sababu kama amecheza penalti ya kwanza pia akaja akafungwa goli, alafu penalti iliyofuata pia akaicheza. Kwa hiyo ikaonyesha sasa Simba na wastani mzuri wa kuweza kufanya vizuri katika mikwaju ya penalti. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimetokea hapa ni Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam. Mashabiki wa Simba nao wakilindima kweli kweli, wakifurahia kile ambacho wanakishuhudia kama kile sisi ambacho tumekuletea kupitia Costa TV. Tunasema wekundu wa Msimbazi Simba wameheshimisha taifa la Tanzania, kila laheri. Na wengine wakasema ilibidi wamalize kipindi cha kwanza wangepata bao 3, kwa sababu ukiangalia wastani wa asilimia zaidi ya 78 kipindi cha kwanza, na wakiweka kambani bao 2, bao lake Elie Mpanzu, lakini vile vile pia Mukwala waliwafanya Simba kumelemeta kipindi cha kwanza mpaka wanaenda mapumziko wakiwa na bao 2. Asante sana, hii ni Costa TV ndio.